Ni muhimu kujiuliza kama kazi zote zinafanywa zinatolewa taarifa ipasavyo, kwani kutokuwa na taarifa sahihi na kwa wakati kunaathiri ufanisi wa miradi na kuleta hasara katika usimamizi wa rasilimali. Nasisitiza kuwa ni wajibu wa mashirika kuhakikisha uwazi na uwajibikaji katika utoaji wa taarifa ili kuimarisha uaminifu na kuendelea kuleta mabadiliko chanya katika jamii zetu. Ndugu washiriki, tumejionea wenyewe katika taarifa uhalisia wa hali halisi ya kiutendaji wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika mkoa wetu wa Morogoro. Una jumla ya mashirika yasiyo ya kiserikali 499 ambayo mashirika 438 yako hai na mashirika 61 sawa na asilimia 12 yamesimamishwa kufanya kazi kwa kuto kukidhi vigezo. Asilimia 58 ya mashirika yote yaliyosajiliwa halmashauri yalitambulisha baada ya usajili, na kati ya asilimia 34 ya mashirika hayo yako hai. Vile vile asilimia 61 ya mashirika yote yanayofanya kazi ya halmashauri ndiyo yanatoa taarifa. Alkadhalika mashirika 393 sawa na asilimia 90 ya mashirika yote yaliyo hai 438 yanafanya kazi ngazi ya kitaifa. Idadi kubwa ya mashirika yanayofanya kazi ngazi ya taifa imeleta changamoto kadhaa katika utoaji wa taarifa na ufuatiliaji wa shughuli zao. Mashirika mengi yanayotekeleza kazi katika maeneo tofauti ya mikoa yamekuwa yakitoa taarifa zisizo za kina. Aidha, mara kadhaa baadhi ya mashirika yanahamishia ofisi katika maeneo mengine bila kutoa taarifa kwa wakati, hali inayoharibu ufanisi wa ushirikiano na kuleta ugumu katika usimamizi na ufuatiliaji wa kazi zao. Kwa hivyo, jukwaa hili linapaswa kuweka mikakati bora zaidi ya kuratibu na kuimarisha utoaji wa taarifa ili kuhakikisha uwazi, ufanisi katika shughuli za mashirika haya.
Naitwa Otanamusu Nicolaus, ni mjumbe wa NaCoNGO mkoa wa Morogoro. NaCoNGO ni National Council for NGO. Siku ya leo tuko kwenye jukwaa la mkoa ambalo liliasisiwa mwaka 2021 na Mheshimiwa Rais. Haya majukwaa yanaanzia kwenye wilaya, tukitoka wilaya tunakuja kwenye mkoa, tukitoka mkoa tunaenda taifa. Lengo la haya majukwaa kwanza kabisa ni kupeana taarifa. Jambo la pili ni kujua changamoto ambazo zinayakumba mashirika yetu. Kitu cha tatu ni kutoa elimu. Kama unavyoona leo tuko na wadau wa TRA na wadau mbalimbali wakijibu maswali na kutoa elimu kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanagusa NGO. Kwa masuala ya kikodi, masuala ya charitable status na masuala mengine ambayo inaonekana kama ni changamoto kwa mashirika yetu. Kwa haya majukwaa yana manufaa makubwa sana. Leo hii umeona watu wameuliza maswali mbalimbali ambayo yanawagusa kwenye mashirika yao. Haya mashirika yanasaidia jamii. Hivyo basi kitu cha muhimu yanatakiwa kwenda sawasawa na mujibu na kanuni za sheria zetu. Vile vile haya mashirika yanabidi yapewe kipaumbele. Pale kwenye changamoto, kwa mfano shirika limeonekana labda limefanya kitu fulani, waweze kujua vizuri na kupewa elimu ili kusiwe kuna tofauti yoyote. Ndio maana hata leo unaona TRA hapa wamekuja, kuna vitu vingi NGO wameviulizia, TRA wanajibu. Kwa hiyo lengo kubwa la haya majukwaa ni kupata elimu, kupeana uzoefu na vile vile kujua changamoto mbalimbali ili kuweza kuzipatia ufumbuzi. Kwa upande wa mashirika, tufanye kazi zetu kulingana na sheria na kanuni za nchi yetu. Vile vile tuwe wazalendo, tuisaidie jamii. Maana haya mashirika tunapoyaanzisha, kusoma kwenye katiba zetu, kazi zake kubwa ni kusaidia jamii mbalimbali na hafua mbalimbali kwenye masuala ya afya, sheria, mazingira, ujasiriamali na masuala mengine. Na haya mashirika kiufupi yameajiri watu wengi. Kwa mfano leo umeona kuna mashirika hapa yamepewa nani? Yamepewa tunzo mbalimbali. Kwa mfano Act of Life anajitahidi sana kusaidia wale watoto ambao wana udumavu na ambao wenye matatizo.
Ambao wenye ulemavu. Na mashirika mengine kwa mfano kama Agriwezesha tunaona wamejikita zaidi kwenye mazingira, wanasaidia sana kwenye upandaji wa miti, kuelimisha watu kupanda miti na masuala mengine. Kwa lengo langu tuendelee kushirikiana mashirika yetu na serikali tuwe kitu kimoja, maana lengo letu ni kwenda sawasawa na dira ya taifa, kusaidia jamii na kusaidia taifa letu liweze kukua kiuchumi na kimaendeleo zaidi.
Naitwa Sofia Kalinga, ni mkurugenzi mtendaji wa YOWECO, shirika linalohusiana na masuala ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira na women empowerment. Leo tumekutana mkutano mkuu wa mkoa wa Umoja wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, lakini kushirikiana na Baraza la NaCONGO. Lengo hasa ni kuweka umoja, lakini pia kuona changamoto na way forward sisi kama wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali mkoa wa Morogoro. Umuhimu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, kwanza kuisupport serikali. Sehemu ambapo mkono wa serikali haufiki, sisi kama mashirika tunaenda interior huko. Kwa hiyo umuhimu ni mkubwa sana, kwa sababu haya mashirika yamekuwa ni chachu ya kuongeza maendeleo ndani ya jamii inayotuzunguka.